Tanzania wote. Nataka tuibadilishe Tanzania. Tanzania tuna madini kila mahali, dhahabu kila mahali, almasi kila mahali. Tuna ziwa Victoria hapa, samaki wapo, ingawaje watu wengine wanawavulia vulia kwa sumu, lakini najua wataacha baadaye, na wengine wataanza kufuga samaki ili viwanda vyetu viweze kuajiri watu zaidi ya milioni 6 katika kanda ya ziwa. Nataka tuitengeneze Tanzania iwe mpya, na ndiyo maana ninawaomba sana ndugu zangu wa Geita, tujenge umoja wetu, na hasa katika nyakati hizi za kampeni. Kuna watu watakuja hapa watawaeleza hapa patachimbika, hapa hapa paka kieleweke. Wakati panachimbika watoto wao hawapo hapa, wakati panachimbika wake zao hawapo hapa, na panapochimbika wao wako Dar es Salaam, wako Ulaya. Rwanda palichimbika mwaka 94, na palichimbika kwa ugomvi wa makabila mawili, Wahutu na Watusi. Mtusi anapua ndefu, Muhutu anapua imebonyea, lakini wote wanazungumza Mwakeye na Mavubu na Mahoro, Mwalamse, wote ni lugha moja. Waliuana, wakafa watu karibu milioni 1. Ninyi ni mashahidi, watu wa Geita. Wanyarwanda walikuwa nakaa mpaka milimani. Nasema uongo? Mmesahau mara hii. Wale walikimbia kwa sababu kwao hapakuwa na amani. Wapo wengine walikuwa na ng'ombe wakaziacha, walikuwa na nyumba nzuri wakaziacha, walikuwa na mashamba mazuri wakayaacha, kwa sababu wakaja Geita, wakaja Tanzania kutafuta amani. Uganda wakati wa Idi Amin mwaka 78 na 79 watu walikimbia. Burundi watu wamekimbia, na wengine wamepewa uraia Tanzania karibu watu 60,000. Msumbiji, hata Kenya baada ya uchaguzi miaka mitatu minne iliyopita waliuana, Wajaruo, iji Wakikuyu na Wakalenjin, palikosa amani. South Sudan wamepewa uhuru hivi karibuni, wanauana na wote ni dini moja, wote wa Kristo. Ninyi ni mashahidi. Libya, Iraki, watu wanauana. Ni kwa sababu hawakumtanguliza Mungu mbele, hawakuitetea amani. Niwaombe ndugu zangu wa Geita, matatizo hayawezi yakaisha siku moja, hata kama angekuja malaika hayawezi. Na bahati nzuri sisi mnatuchagua ni binadamu, sisi sio malaika. Lakini hata Mungu aliumba dunia kwa siku 6, ya 7 akapumzika. Na huyo ni Mungu, angeweza akaumba kwa dakika moja. Na ndiyo maana ninawaomba sana ndugu zangu wa Geita, tuilinde amani yetu. Ni Tanzania tu ndio pamebaki penye amani, na pamepatikana amani hii si kwa miujiza, ni kutokana na viongozi wetu walisimamia amani na kuitetea. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, Mungu amweke mahali pema peponi, aliunganisha makabila yote ya Tanzania 121, akatuweka katika lugha moja ya Kiswahili. Hatukubaguana hata kwa madini. Na ndiyo maana tunavyokutana hata hapa hatuulizani wewe ni kabila gani, wewe umetoka wapi. Amekuja Mzee Mwinyi akaimarisha hiyo amani. Amekuja Mzee Mkapa akaimarisha hiyo amani. Amekuja Mzee mtarajiwa Jakaya Mrisho Kikwete ameimarisha hiyo amani. Na mimi nataka niwahakikishie nitasimamia kwa nguvu zangu zote, na nimuombe Mungu niimarishe amani. Amani, amani, amani. Niitunze amani, kwa sababu palipo na amani ndipo utatengeneza barabara za lami.
Palipo na amani ndipo utawasaidia wachimbaji wadogo wadogo wachimbe vizuri. Palipo na amani ndipo utaleta maendeleo. Palipo na amani hata yule anayeuza matikiti maji atauza vizuri. Pakikosa amani, matikiti maji yale yataliwa bure. Palipo na amani hata yule anayeuza duka, anayeuza kioski, anayeuza kanga zake atauza kwa usalama. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu wa Geita, tuitunze, tuisimamie amani yenu, ili nitakapochaguliwa kuwa rais na ninyi, ili nitakapochaguliwa kuwa rais na Watanzania, niweze kutekeleza yale ninayoyaahidi kwa nchi iliyo na amani na utulivu. Kama mnapenda amani, naomba mnyoshe mikono wote. Amani oye!